Nini kwanza nijifungue juu sikuwa maana sikuwa nimeplan ku have a kid. Saa mtoto kwanza ashughulikie mtoto, nijifungue, alipe nyumba. Weza afanye tu responsibility asipo
Muongee na yeye tu, mwambie afanye responsibility.
Afanye tu responsibility hata kama si forever, just 2 months ama 3 months.
Unataka kwenda wapi?
Nisaidie hapa.
Karibu.
Ah, siketi.
Kwanza suketi chini.
Hapana, siketi. Mwenye macho haambiwi tazama. Angalia, angalia. Kila kitu iko tayari.
What are you doing? What are you doing? Stop it. Unajaribu kufanya nini? Oh my God.
Acha ikae.
Hii ni kisirani gani mmeleta kwa mzangu?
Dennis,
Eh? What are you trying to do? Stop it.
Mwanaume mwenyewe anakaanga aje? Ha? Kumchapa kabisa. Kuja hapa. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mnakuja kuniua?
Unaenda wapi?
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kito Smart KE TV team and the Kito Smart KE TV family. Tunasemanga asante, Mungu azidi kutenda mambo yake. Most of you have been waiting labda this episode, na tuko hapa siku ya leo. Tuko mimi hapa na tuko na the baby shower mother, msichana ambapo mwenye tulipata kwa baby shower akiwa pregnant and now she's here. So guess amejifungua ama hajajifungua? Most of you mnaweza guess nyinyi wenyewe, mtuambie kulingana venye ako. Jua ni mingi, mambo ni machache, hata kama kwa jua tunafanya sijui ni jua ya mvua ama iko namna gani. Karibu Madam Wambo. Unasema unaitwa Wambo ama ulisema unaitwa nani?
Aisha.
Aisha Wamboi.
Mm.
Wamboi Aisha. Aisha Wamboi. So Aisha, mimi naitwa Kito na nimekuja hapa sababu yako because most of people have been asking where is the pregnant woman, where is the pregnant lady, where is the pregnant mother, where is she, where is she?
Okay.
But nilijua lazima niwaletee habari kukuhusu na pia wao wajue unaendelea aje. So in short, saizi unaendelea aje?
Niko tu sawa, I thank God. Siwezi complain.
Uko sawa, huwezi complain. Ulikuwa hospitali, ulijua venye ulijipata hospitali?
Actually no, nilijikuta hospitali nikauliza daktari akaniambia hata nimeletwa, ndo nikaanza kukumbuka polepole, sikuwa najijua nikipelekwa.
Hukuwa unajijua. Na mbona mdomo imefura hapa? Ama venye ulilimwa kofi?
Ah, ni kama ni venye I guess alinilima kwa
Huyu jamaa alikupiga kofi. Wewe mwenyewe unaweza jua what happened, ama mimi uliniona aje?
mbaya.
Mimi na wewe tulionana aje? Ama uliniona aje?
Mi first of all kukuona I thought ni prank ile ya comment section ile prank. Sasa sikuwa najua kama itakuwa hivyo serious. Sasa nilishtuka kukuona kwa baby shower, alafu hiyo mambo yote ikatendeka.
So venye mimi niliingia, wewe ulidhani tu ni prank.
Yeah, that's just a prank.
Mimi nimekuja tu kufanya prank zangu.
Mm.
So then from there kukakuwa aje? Ukaona mambo imekuwa serious eh?
Nikakuwa confused yani.
Who arranged the baby shower?
Us.
Mli arrange wewe na nani?
Yeah, I and Dennis.
Wewe na Dennis.
Yeah.
So labda ningependa kukuuliza wewe mwenyewe, wewe ni nani kwa Dennis?
Okay, venye first of all, Dennis alikuwa boyfriend yangu. So we were mingling, yeah. Tulikuwa mimi niko namjua kaa bwanangu na yeye alikuwa tukua kwa nyumba tunaitana husband and wife.
And wife.
Sasa tulikuwa tuna date yani. Ndo Hatukuwa, but tushafanya introduction.
Wewe na Dennis mlikuwa mna date. Umeshafanyiwa introduction kwa wazazi, wewe unajulikana kwa wazazi wa kina Dennis, Dennis anajulikana kwenu.
Ehe. Mm.
Another question ningependa kukuuliza. So ulijipata hospitali. Unajua tuliona maji ilikutokea. After ulipigwa kofi, ukaanguka pale chini, kuna maji ilikutokea. What was it? Ama we
Mi sijui, I guess ni mkojo tu. Si juu bado hata sija bado hata
Jambo. Ulipigwa kofi mpaka ukachokochole.
juu sasa bado I'm expecting saa hiyo tuseme ilikuwa mkojo tu.
Wewe una feel ni mkojo tu. Unajua kitu ilitupea wasiwasi. Kwa sababu kuna maji ingine ilikuwa hapo ni kama brown brown, kama yellow yellow. So mimi nikashindwa, what is this? Huyu mtu amepigwa kofi ama mimba inatoka? Nikajiuliza mimba yenyewe ni miezi 9. Inatoka aje ikiwa kubwa hivi? Tena nikajiuliza mimba yenyewe inatoka na damu na hii ni nini? Mkojo wote. Nikawasikia maji inamwagika. So tukaassume ni ile maji. Unajua nasikia mwanamke akikaribia kujifungua Kuna maji yenyewe inapasuka.
Ah, ni
So tukadhani ni hiyo maji labda imepasuka.
Ni venye alinigonga nika damage hadi mtoto kidogo.
So alikugonga kofi. Wewe ukashtukia ukadhani labda mtoto kuna kitu imefanyikia. But sasa we labda hili swala we mwenyewe ulilichukulia aje ama umelichukulia aje? Na venye mliletana na Dennis ukapelekwa hospitali.
First of all,
Nani alilipa bill ndo ukatoka?
Hospitali I guess hata sikumbuki juu Hata sijui.
Haujui nani alilipa bill? Wewe ulitibiwa?
Nikaambiwa nini your bill, nimebiliwa out.
Umebiliwa out. So nani alikukujia hospitali?
Hospitali ni rafiki yangu hapo.
Rafiki yako ndo alikukujia.
Alinikujia, eh.
So you are trying to mean since that day haujaonana na Dennis?
Hata since that day ya baby shower hatujaionana.
Haujaonana na Dennis, hamjaongea na yeye kwa simu?
Anajaribu kunitafuta lakini sitaki stori zake.
So we unataka aje according to you, unataka aje?
Mi kenye nilikuwa na request ni take responsibility za mtoto wake tu. Juu umeona sasa sikuwa nimepanga kujifungua.
But I remember ukiwa pale ulisema mtoto nitalea, ulisema hivyo. That is what you said.
Lakini umeona, Okay, sawa, haina shida kulingana na kulea. Okay, saa hii kujifungua, unajua mtu akishajifungua anapeangwa wiki 2 ama mwezi mmoja ili aheal. Kama saa hii nyumba mlikuwa haijalipwa rent.
Haijalipa. Hii nyumba ilipwa pesa ngapi rent?
Rent ni 20.
20,000. Haijalipa rent.
Kuna nguo za mtoto anafaa kununuliwa.
Zilikuwa zimenunuliwa ama
Zinafaa zingine zibaiwe juu haziwezi tosha. Kuna pampers, kuna hizo items zote za mtoto. So umeona lazima first of all I take hizo responsibility before ni heal nianze kufanya kazi mwenyewe.
Kufanya kazi. So do you still love Dennis ama haupendi Dennis according to you?
Sasa sina haja na yeye.
Mbona huna haja na Dennis?
Hivyo tu, sina haja na yeye. Siko najua kaa kuna wanawake wengine nje. Alikuwa
Wewe hukuwa unajua, okay, hujaishuku Dennis na huyu mwanamke?
Imagine hata alikuwa responsible man.
Unajua kuna hata tukiwa hapa there's a lady alikuja akasema Dennis amepotea kwake mwezi mmoja, hawajaweza kuonana na Dennis. The same same yeye mwenyewe unasema mlikuwa mnaishi na Dennis. How do you have been operating with Dennis? Ama kuna masaa labda alikwambianga anaenda mahali anarudi, ama mlikuwa mnaishi na Dennis fluently? Because there's a lady alisema mwezi mmoja hajaona Dennis.
Oh, mimi aliniambia, alikuwa ananiambia anaenda kazi. Na kazi yake maybe akichelewa ananiambia sitaweza kurudi, siku fulani ndo nitakuja. Hiyo saa hivyo ndo alikuwa ananiambia. Sikuwa najua ni hiyo kazi yake alikuwa anaenda kufanya ya kuona wanawake wake huko nje.
Wewe hukuamini kama Dennis anaweza kuwa anaenda kufanya kwa wanawake?
Sikuwa najua. Sikuwa naamini. Juu alikuwa responsible man.
Responsible man.
Yeah.
So, tukiwa kwa hiyo baby shower sasa. There's this lady called Joy. Who is Joy to you?
Alikuwa rafiki yake, alikuwa anakuja.
Rafiki ya Dennis.
Yeah, alikuwa anakuja ku say hi to Dennis. Sasa sikuwa najua kenye inaendelea kati yao.
Ilikuwa inamleta ya wewe Dennis na wewe na yeye. So wewe uliamini huyu msichana mlikuwa mnajuana?
Ya, kumwona tu. Alikuwa anakuja, sasa mi niko zile za kusalimiana, si uko ile close na yeye.
Sasa madam, mimi sina ubaya na wewe.
Okay.
Mimi ningependa kujua tu kutoka kwako. Ama ningependa kuuliza, do you think Dennis alifanya vizuri ama alifanya vibaya?
Alifanya vibaya actually.
Dennis alifanya vibaya.
Vibaya sana.
So mwenyewe utaichukulia aje hilo swala? Utalichukulia aje?
Mi first of all, venye nilikuwa tu nimekwambia before, mtoto kwanza nini, kwanza nijifungue. Juu sikuwa maana sikuwa nimeplan ku have a kid. Saa mtoto kwanza ashughulikie mtoto, nijifungue, alipe nyumba at least. Juu hata tulikuwa na mipango ya kunini tu kuweka saving ya mtoto akifikisha miaka 7, umeona tutakuwa at least atakuwa na do zake. Na asipofanya responsibility tutampeleka hii inaitangwa children's office ya watoto.
Utapeleka Dennis huko.
Asipo sasa tunaenda hadi kwa koti sasa until afanye sasa responsibility.
Responsibilities. So uliamini mumeoana na Dennis?
Ehe.
Kitu kilikuwa tu kimebaki ni kuchukua officially. Lakini wewe uliamini Dennis is your husband.
Hiyo ndio ilikuwa inabaki. Ehe.
So ulikuwa unataka nikutafutie Dennis?
Ukiweza afanye tu responsibility, asipo
Muongee na yeye tu, mwambie afanye responsibility.
Afanye tu responsibility hata kama si forever, just 2 months ama 3 months nikuwe nikuwe stable.
Wewe uko sawa. Ukiwa stable, wewe utashughulikia uko mbele.
Niko tu sawa. Eh, hapo niko tu sawa.
So the camera is here. Unaweza angalia hii kamera.
Labda before nitafute namba ya Dennis kwa Marcus, mwambie kenye una feel kutoka ndani ya roho yako, na umwambie labda alikufanyia vibaya ama alikufanyia vizuri, na ni nini angekuambia. Nimekupea dakika 2 ya kujiongelesha kwa Dennis, labda kama uko na ujumbe wa kuambia Dennis anything, uko kwa kamera na usiogope. Karibu.
Asante. Dear viewers, nilikuwa na request kama Dennis ako karibu, nilikuwa nataka kumuongelesha, kumwambia at least akuje afanye responsibility zake za mtoi wake before nijifungue. Juu aliniumiza cha ukweli, aliniumiza moyo, akafanya niamini ananipenda na ni upendo wa uongo. So nilikuwa naomba tu popote Dennis ulipo, ukuje tu ufanye responsibility zako, hata kama si forever, nijifungue tu. Alafu after kujifungua mtoto nishapona, naweza rudi kazi yangu. Hiyo ndo ombi yangu, asanteni.
So umemfikishia ujumbe.
Naam.
So umesema hamjaongea na Wambo. Na nani, Na Dennis?
Sorry? Bado.
So Dennis this lady mwenye alikuwa anatoka majuu alileta shida sana, akasema wajue venye watapangana na Dennis, na alikuwa amempea a range of one week.
Excuse me.
Labda Dennis ya kuwa ameweza kumrudishia pesa zake, Dennis aweze kuwa amefanya mambo mengi because pia there's another lady alikuja anajiita Felista, pia alikuja kutoka ni Mumeru but alikuwa anaishi Ruiru. Pia alikuja akasema Dennis ni bwanake na alikuwa amemuibia shilingi 100,000.
Okay.
Na the report was that Dennis amekuwa akigombana na huyu madam anaitwa Ekla sababu ya kutoka alikuwa anamkula pesa. So I think it's the same same money labda zenye zimekuwa zikiwaweka. Dennis anafanya kazi gani?
Alikuwa amefunguliwa kampuni.
Kampuni ya?
Ilikuwa kampuni ya nini? Oil.
Oil.
Ehe.
Hii za kunini, za hapa hapa, hizi hapa hapa na pale.
Eh.
Okay. Dennis alikuwa amefanyiwa hivyo hiyo kampuni.
Ilikuwa kupump oil.
Dennis ni anatoka wapi, kwao ni wapi?
Dennis kwao ni hapa Karatina, Nyeri.
Karatina, Nyeri. So Dennis anawadanganya nyinyi wote sababu Dennis Dennis kwa video inasemekana Dennis anatoka Machakos.
Sasa
Dennis ni kabila gani, Mkamba?
Sijui hata, lakini ID yake inasemanga sijui ni Dennis.
Dennis ni Mkamba. Sasa wewe hujui mtu unaishi na yeye, so unaona? Dennis is a Kamba guy na hivyo ndo sasa mnaishi na this guy. So I think I can call him, labda uweze kuongea na yeye muone mtafikishana wapi, labda tu wewe na Dennis mwenyewe. Yeah. Lakini wewe hutaki story zake, unataka tu akuja hapo mwambie kenye unataka. Lakini amekuwa akikutafuta, si ndio?
Eh, kunitafuta amekuwa akinitafuta.
Lakini alikufanyia vibaya, si ndio?
Sana.
Alikufanyia vibaya. Ulikuwa umeamua kumpenda?
Eh, alikuwa responsible hata.
Ndio. Hello, Mr. Dennis.
Yeah.
How are you?
I'm fine.
Unaendeleaje baba?
Mimi naendelea poa.
Wewe na mambo. So umejua mtu anakuongelesha?
Yeah, nimejua.
Yeah, so mmefikishana wapi na mambo na Egla?
Mambo na yeye nimekuwa nikupigia simu inapokelewa na mtu mwingine.
Ekla ama nani?
Ya huyo ya Ekla. Sasa mimi nisha solve kila kitu na yeye. Nikampea pesa yake.
Ulimpea pesa yake?
Sasa kwa sahii ako sawa.
Sawa, no problem. Mimi ndamuuliza tu kama umempea ama hujampea. Na nani na Wambo?
Sasa ndio yeye nilikuwa nakujibu. Nilikuwa nimepigia simu ikipokelewa na mtu mwingine.
Huyu madam wa mimba.
Huyo mjamzito wangu. Yeah.
Sasa hebu nikuulize Dennis, kwa watu wewe unapenda nani?
Wacha nikwambie kitu moja. Huyo madamu tunajua ako na mtoto wangu na bado na expect something which is good to me.
Mgani sasa?
Na, we mwenye mimba. Na nampenda walai from my heart.
Sasa fanya hivi. Ako hapa na anataka kukuona, nataka mkuje kwa sababu hata hujaenda kumshughulikia kwa hospitali.
Oh my God, ako hapo?
Wewe umekuwa tu ukipiga simu akipea mtu mwingine sababu hakutaka kukuongelesha.
Oh, hakuwa anataka kuongea na mimi.
Ya, sasa ako hapa anataka kuongea na wewe.
Oh, my goodness.
So sijajua utafanya aje ufike mahali tulikuwa tukifanyia follow up juzi.
Okay, niko mahali busy kidogo. Itanibidi unipe like 1 hour hivi.
Wewe harakisha ukuje uongee na huyu madamu. Nyinyi wenyewe mjue venye mtapangana. Na mjue venye mambo itakuwa, because anasema ulimdisappoint sana kabisa.
Okay, well, let me stop what I'm doing. Nikuje.
Ni sawa, haina shida, nagojea.
Okay.
Ya, uharakishe kidogo.
Okay. Nichukue gari.
Sawa.
Okay.
Kuna kitu ulikuwa unanielezea hadi sijui nimekuwa nimekuuliza swali, nimesahau kidogo but naweza tu rudia kama ndaikumbuka. Nilikuwa nimekuuliza wewe ulikuwa umepelekwa kwa wazazi wapi wa Mr. Dennis? Toa hivi, kuna kitu itakuingia kwa macho hapa.
Okay, kwenye maybe, okay.
Toa, kuna kitu itakuingia kwa macho hapo.
Okay.
Ulikuwa umepelekwa kwa wazazi wapi wa Dennis?
Okay, sorry to say, maybe nilikuwa nimepelekwa tu ile tu nini ya Nairobi. So unajua
Kwa wazazi wa Nairobi.
Sorry to say, but sikuwa naamini. Kuna ile guts zako zinakwambia hapa ni uongo tu. Saa hapo ndo nilipelekangwa mi nikasema aje ni sawa.
But wewe ulikuwa tu umetrust Dennis kulingana na kenye alikuwa anakuambia. Kulifika aje ndo Dennis akupee mimba?
Sasa yani ni first of all nilikuwa nimekwambia alikuwa mtu responsible. Alikuwa mtu yani ukimwangalia tu hivi tulimitingi kwa restaurant. Sa nikimserve akaniambia nimpe namba yangu. After kumpa namba yangu tukaanza kudate.
Ukaanza kudate na yeye.
Akaniambia ataniwekea nyumba. Sasa nikaona ni responsible, naweza mtrust na mimba.
Unaweza mtrust. But sasa sasa mtrust tena.
Sasa hata trust yangu imeisha.
Wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu wako huku tu humu.
Walijua kile kitu ulipitia, walijua?
Ile ya kuwa hospitali ama Na bado sijawafahamisha.
Kwa hospitali. Okay. So hapo kwa Joy, do you think Joy alifanya kitu kizuri kama msaliti ama Joy alifanya vibaya? Sababu kama si Joy Hatungejua hapo.
Alifanya vizuri. Alifanya vizuri, niko na ukweli yote. Sasa ndo kunaambiangwa kila kitu kinafanyangwa kwa giza, kuna siku tu
kitajulikana.
Alifanya vizuri, nikajua ukweli yote.
But sasa wewe mlikuwanga tu mnajuana na Joy, mnaongea, mnapiga story.
Hatukuwa ile closed sana.
Ama kwa ile but ulikuwanga unamuona, unamjua. Lakini mtu alikuwanga close na yeye ni bwana yake. Bwana yako.
Sasa nilikuwa hata najishuku hata kwani wanakula najua na anakuja kila saa. Na waacha Na waacha pamoja, mi naenda.
Alikuwa anakuja huko?
Sasa sijui ni sasa hiyo ndo nilikuwa najiuliza. Na waacha pamoja.
Nasikia Dennis alikuwanga anamkatia. Wewe hujapata uhondo wewe. Dennis alikuwa anataka kufinya hiyo kitu bwana yako. Sasa eti kuchoma na choma.
Acha mimi nitamwacha, wanaume ni wengi, akifanya responsibilities. Wanaume ni wengi.
Wanaume ni wengi.
Lakini kuamini ndo sitaamini wanaume tena.
Utaamini wanaume tena. So hebu nikuulize mama, hii story umelearn nini? Since it began, so umelearn nini?
To trust someone, it takes time. To trust someone for me, I can trust again.
Can't trust again.
I can trust a man again.
Na hii mimba saa hii inaonekana, hebu isimama tuone mimba.
Ah, hata ni kubwa actually.
Hii mimba tunataka hakuna Simama watu waone mimba.
Ndo hiyo, si ati ni kubwa.
Hii mimba sasa unajifungua, ulikuwa umebakisha wiki, sasa umebakisha wiki moja.
Eh.
So saa hii umechoka kabisa.
Kabisa. So hata ndo nilikuwa nataka ajue kwanza first of all venye nyumba italipa before nijifungue.
So saa hii unakaa wapi?
Si niliongea na landlord leo.
Ukarudi kwa nyumba tu yenyewe.
Eh, hakuwa amefunga, nilimweleza nitampa hela.
So mkaongea na yeye.
Asipo nitauza kila kitu kwa nyumba.
Sasa uuze za nini mama? Si unatafuta tu nyumba ingine, Unatafuta tu nyumba ingine ndogo.
Alafu tuende kwa koti.
Nyumba tu ndogo yenye unaweza lipa, labda mtu ataweza kusimamia.
Nasema.
Uhamishe hizo vitu kuliko kuuza vitu za nyumba.
Juu sahii maana sina doo zozote. Sahii niko tu, naweza uza kadhaa za kujianzisha tu.
Unaweza uza kadhaa. Hiyo nyumba ni bedroom ngapi?
Ah, ni two bedroom tu.
Ni two bedroom.
Eh.
Si nyumba ndogo vile. Tuliona si ndogo vile, ni nyumba mzuri. Na mkae na amani kama mtaelewana na msipo. Kile umesema wewe umtaki.
Ah, mimi sina haja na yeye.
Wewe unataka tu kumwambia ukweli yenye iko ndani yako. So mimi sina lingine. Hapo ndio labda uko na kitu cha kumalizia, nisikufungie nje.
Ah, niko sawa na.
Wewe uko sawa. So my people, mimi sina lingine.
Tungojee Mr. Dennis akuje tuone wataongeaje na huyu madamu anasema yeye anataka tu akuwe responsible na mimba na kulipa vitu zenye ziko. Anasema tu anataka tu miezi 2 ama 3. Yaani arecover tu akuwe fiti kwa miezi 2 ama 3, from there atajua. Unafanya kazi?
For now sifanyi, niko tu hivi.
Uko tu kwa sababu ya, lakini ulikuwa unafanya kazi before?
Nilikuwa na hustle zangu mwenyewe.
Hustle zako wewe mwenyewe. Okay, sawa, no problem. Mimi nimesema asante. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart Ke ETV. Utuambie venye msichana amefikiria ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri. Si kwa ubaya, ni kuuliza tu, ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri. Na bado kama uko na kitu ya comment unaweza comment, ama kama unataka kumadvise, still you can advise her afanyaje ama ikuwe namna gani. Mimi nimesema asante, tungojee Mr. Dennis akifika. Tuone itakuwa namna gani. Tupatane next time. Bye bye.